Yes, bana, tofauti pekee ambayo ilipatikana katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika baina ya Simba Sports Club dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly ni bao la Luis Jose Miquissone ambalo limewapandisha mzuka Waarabu na wameanza kufika bei kwa kupiga simu na kutumatuma vimeseji kwenye WhatsApp wakiulizia kama jamaa anapatikana sokoni. Iko hivi, kabla ya mechi ya siku ya Jumanne, klabu tatu tofauti ikiwemo hao hao Al Ahly zilikuwa zikimtolea udenda Luis Miquissone baada ya kukoshwa na uwezo wake, lakini bao alilofunga kwenye mchezo huo limeongeza tamaa zaidi kwa timu hizo ambazo tayari zimeanza harakati za kunasa saini yake. Taarifa ambayo tumejuzwa ni kwamba kuwa kuna tayari ofa tatu mezani kwa Simba kutoka kwa klabu kubwa Afrika zikimhitaji nyota huyo, na kilichobaki ni uongozi wa timu hiyo na Luis mwenyewe kuamua wapi aelekee msimu ujao. Lakini wakubwa wa Simba hata hivyo hawako tayari kumuuza nyota huyo kutokea nchini Msumbiji kwa sasa. Kati ya ofa hizo tatu, mojawapo inatoka klabu ya soka ya Al Ahly na nyingine ni klabu ya CR Belouizdad ya Algeria ambayo iko hapa nchini kucheza mechi yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Mamelodi Sundowns ya Afrika Kusini katika mchezo ambao utapigwa siku ya Jumapili. Ingawa ofa ya tatu bado haijatajwa inatoka klabu ipi hasa, ingawa inatajwa ni moja kati ya klabu kubwa zaidi barani Afrika. Kuna viongozi wa Belouizdad walikuja kutazama mechi na wameonekana kuvutiwa na Miquissone na wametuuliza kuhusu mkataba na thamani yake, hivyo wameahidi watatuletea ofa rasmi, alisema kigogo mmoja ndani ya klabu ya soka ya Simba. Kutokana na hilo, staili ya ufungaji pamoja na thamani ya idadi ya nyota 9 wa Al Ahly walioshindwa kumdhibiti Miquissone wakati akiifungia Simba bao pekee la ushindi siku ya Jumanne inaweza kuleta neema kwa winga huyo na klabu yake katika siku za usoni. Nyota huyo wa Simba alitumia uwezo binafsi kuwazidi ujanja wa wachezaji 9 wa Al Ahly na kuifungia Simba bao zuri la hatari, bao ambalo lilifanya Simba ikae kileleni mwa msimamo wa kundi A ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu mara baada ya kufikisha pointi 6 katika mechi mbili ambazo wameweza kuzipiga. Miquissone alifunga bao hilo dakika ya 31 ya mchezo kwa shuti kali la mguu wa kulia lililomshinda kipa Mohamed El Shenawy wa Al Ahly na kujaa kimiani mara baada ya kupokea pasi fupi kutoka kwa Clatous Chama waliokuwa wanajaribu kucheza ile 1-2. Mara baada ya kupokea pasi hiyo Chama, Miquissone aliwahadaa wachezaji wa Al Ahly kisha Aliou Dieng na Akram Taufik na kisha kuachia fataki ambalo lilikwenda kutikisa nyavu lakini pia liligusa mtambo wa ule wa panya wa wapinzani wao. Lakini ukiachana na ufundi uliotumika katika kufunga bao hilo, Miquissone aliwazidi ujanja wachezaji 9 ambao walikuwepo jirani naye wakati anapokea pasi hiyo ya Chama na kuujaza mpira wavuni, kitu ambacho kinaongeza thamani zaidi katika bao hilo. Jambo la kushangaza zaidi, wachezaji hao 9 walioshindwa kumdhibiti Miquissone asifunge bao hilo kwa ujumla wana thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 27.2 za Kitanzania, ambayo inazidi hata ile thamani ya uwekezaji katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wachezaji hao 9 ambao walishindwa maarifa na Miquissone walizidiwa ujanja pamoja na kushindwa kumzuia nyota huyo wakati anafunga bao hilo ni kipa Mohamed El Shenawy, mabeki ambao ni Mohamed Hani, Mahmoud Wahid, Badri Banoun, Yasir Ibrahim na viungo ni Hamdi Fathi, Akram Taufik, Aliou Dieng pamoja na mshambuliaji Junior Ajayi, ambao kwa mujibu wa mtandao wa uhamisho yani transfermarkt.com, wachezaji hao wana thamani ya euro milioni 9.8 ambazo ukizigeuza kwa shilingi za Kitanzania ni shilingi 27.2 bilioni. Wakati Miquissone anafunga bao hilo, golini alikuwepo mchezaji ghali zaidi katika kikosi cha Al Ahly na nahodha, namzungumzia El Shenawy ambaye thamani yake pekee ni euro milioni 2.5, zaidi ya shilingi bilioni 6.9. Mbele karibu kabisa na Miquissone alikuwepo raia wa Mali Aliou Dieng ambaye kwa sasa thamani yake ni euro milioni 1.5 ambazo kwa shilingi za Kitanzania ni zaidi ya bilioni 4.2, ambaye kushoto kwake pia alikuwepo kiungo Akram Taufik mwenye thamani ya euro 400,000 Ambazo ukizigeuza kwa shilingi za Kitanzania bila shaka ni bilioni 1.1. Jirani na Taufik alikuwepo upande wa kulia kulikuwa na beki wa kulia wa Al Ahly Mohamed Hani ambaye thamani yake yeye ni euro milioni 1, zaidi ya bilioni 2.7, na nyuma yao walikuwepo mabeki wawili wakati Badr Banoun pamoja na Yasir Ibrahim ambaye thamani ya Badr Banoun ni euro milioni 1.1 ambazo ukizigeuza kwa shilingi ya Kitanzania ni shilingi bilioni 3.1, huku ile thamani ya Yasir Ibrahim ikiwa ni euro 600,000 ambazo ni sawa na bilioni 1.7. Ukiondoa hao kulikuwepo pia kiungo Hamdi Fathi mwenye uwezo na thamani ya shilingi euro 800,000 ambazo ni bilioni 2.2, wakati beki wa kushoto Mahmoud Wahid mwenye thamani ya euro 400,000 ambazo ni bilioni 1.1, ambaye pia mbele ya mshambuliaji Junior alikuwa mshambuliaji Junior Ajayi mwenye thamani ya euro milioni 1.5 zaidi ya shilingi bilioni 4.2 ambaye alishuka nchini kusaidia ulinzi. Lakini wakati nyota hao 9 wa Al Ahly wakiwa na jumla ya thamani ya fedha, Miquissone aliyefunga bao hilo ana thamani ya euro 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 416 kwa mujibu wa mtandao huo wa transfermarket.com. Iweze kukumbukwa kwamba thamani hii ni wamekadiria tu mtandao huo, ila thamani halisi alizungumza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwamba Miquissone alilipiwa dola 300,000 za Kimarekani ambazo ukizigeuza ni zaidi ya milioni 700 na ushe huko katika klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns ambao ndio wanamhodhi ama walikuwa wanamhodhi Luis Jose Miquissone wakati ambapo anacheza kwa mkopo kunako klabu ya soka ya UD Songo. So far hivi ndivyo jinsi mambo yalivyo, na taarifa hizi ambazo zimeanza kutrend sana katika uga wa michezo hapa nchini Tanzania, na ni kitu ambacho kinaweza kuleta ile ari na amsha amsha katika michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Miquissone amecheza vizuri sana katika mechi hizi za ligi ya mabingwa, lakini pia mahusus katika mchezo huu dhidi ya klabu ya soka ya Al Ahly, na bao lake ndio ambalo linazua mijadala mingi huko nchini Misri. Bao lake ndio ambalo linaleta mgogoro juu ya Pitso Mosimane na kutaka kufukuzwa kwake kwenye klabu ya soka ya Al Ahly. Bao lake ndio limefanya wachezaji wa zamani na malejendari wa Misri waanze kumkosoa Pitso na mbinu zake ambazo alizitumia katika mchezo ule. So far ndio maana anahusishwa na kuweza kujiunga na vilabu vikubwa barani Afrika. Na mind you, mchezo huu ulikuwa unafuatiliwa sana kwenye kona mbalimbali za dunia, kwa sababu Al Ahly sio bingwa tu wa Afrika, lakini pia alikuwa anashika nafasi ya tatu katika ile michuano ya klabu bingwa ya dunia. Kwa hiyo ni klabu ambayo ina profile kubwa, na kufa kwake katika uwanja wa Benjamin Mkapa kumewashia taa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa kwamba sio sehemu salama kwa timu yoyote ile ambayo itapata fursa ya kutembelea uwanja huo wa Benjamin Mkapa. Kwa hivyo sasa ni strategy ya Simba na jinsi gani ambavyo wanaweza kufanya biashara ama wanaweza kuzilinda zile assets zake ambazo ni wachezaji. Of course kwenye club asset kubwa ni wachezaji. Kwa hiyo tuliwahi kusikia kauli ya Mohamed Dewji, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba, akisema kwamba yeye hana nia ya kuuza nyota wake muhimu. Kwa mfano, alitoa mfano kuna klabu kutokea nchini Ureno wametoa ofa ya zaidi ya bilioni 1.3 kwa upande wa Luis Jose Miquissone, lakini akasema yeye hauzi mchezaji boss, na lengo lake ni kuweza kutafuta nyota wengine na wengine ambao watakuja kusaidiana katika eneo la ushambuliaji la klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo methodology za Mohamed pengine na klabu ya Simba ambazo anazijenga ni kujaribu kutafuta mafanikio, lakini sio kufanya biashara ya wachezaji. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni strategy ambao wamejiwekea, na ukiangalia katika kikosi cha Simba kuna nyota wengi sana ambao wamekaa muda mrefu na wametengeneza chemistry ya muda mrefu. Ni kitu ambacho kinaonekana pengine kinawapa Simba mafanikio hivi sasa. Kuna wachezaji wana zaidi ya misimu minne katika kikosi cha Simba wakiendelea kucheza pamoja. Wanazungumzia kina Aishi, kina Shomari, kina Mohamed Hussein, kina Wawa, kina Nyoni, kina Mkude hawa, kina Boko, kina Kagere. Kagere ana msimu wake unaenda watatu sasa katika ligi. Chama naye msimu wake watatu, Miquissone anaenda msimu wa pili. Kwa hiyo anatengeneza hiyo combination na kuweka wachezaji kwa muda mrefu ili watengeneze chemistry na hatimaye kuweza kuleta mafanikio katika bara la Afrika. Nipe comment yako, ungekuwa ni nafasi ya mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi, Inakuja ofa kutokea Al Ahly, unamuuza Miquissone ama unambakisha kikosini?
Mpaka hapo nafikia mwisho kwa leo. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube kwa jina moja tu la Azarsports. Asante sana.